Mashaka yangu yanatokana na kufikiri kwamba watu wanafikiri kwamba katiba mpya ni takwa la CCM, lakini katiba mpya ni takwa la wananchi, na hili halihitaji ilani ya chama fulani. Ni wananchi ambao wamehitaji kuwa na katiba mpya, wanahitaji kuwa na katiba mpya ya kwao, sio ya CCM. Sio kama tunaelewana. Kwa hiyo tusikie sauti za wananchi, na sauti za wananchi zimeanza hata kabla ya uchaguzi. Sijui kama ulikuwepo kweli, mimi nilishuhudia hakukuwa na uchaguzi isipokuwa uchafuzi. Hicho wanachokisema kingetokea tarehe 29 Oktoba, haukuwa uchaguzi. Tunahitaji katiba mpya, tuweke uwanja sawa, sheria za uchaguzi zijulikane na vyama vyote vishiriki na wananchi washiriki, taasisi mbalimbali zilizopo nchini zishiriki katika kutunga katiba. Na bahati nzuri hatuanzi from scratch, from nothing. Tunaanzia pale ambapo katiba ya Warioba iliishia. Sasa tuangalie kuna mambo gani labda yalisahaulika, mambo gani yalitoka kwa wananchi yana mshiko, tuendelee nayo. Kwa sidhani kwamba tunaanza upya kabisa kutoka mahali ambapo hakuna kitu. Mimi nilisoma katiba pendekezo, katiba ya Warioba rasimu iliyotokana na maoni ya wananchi.
Rasimu.
Tuanzie hapo. Kama kuna mapungufu tu identify kwamba wapi pana mapungufu tuboreshe, lakini hatuwahitaji CCM kwamba ndio waamue kwamba sasa ndio tunataka katiba. Hiki ni kilio cha wananchi wenye nchi.
Kwa hiyo mzee, una mashaka gani na utekelezaji wa hili? Japo umehitaja CCM, sisi tunahitaji serikali kwa sababu aliyezungumza ni waziri, hakijazungumza chama, na walioahidi ni CCM kwenye ilani yao, lakini wanaosema sasa, tunaosema sisi ni serikali. Una mashaka na utekelezaji wa serikali kwamba wanakwenda kuleta katiba mpya?
Unatofautishaje waziri wa serikali aliyemo kwenye serikali na chama tawala? Ametoka chama gani? Anachokisema nawakilisha mawazo ya nani? Kama nilisikia sawasawa na kufuatilia vizuri, yeye mwenyewe alisema ndiyo matakwa ya mwenyekiti wao wa chama. Kwa huwezi ukatenganisha CCM na serikali iliyopo madarakani. Huwezi. Na serikali pia haiwezi kufanya kama chama chao hakijaridhia.
Kwa hiyo kwa ahadi
Mkwamo wote huu tulio nao, mimi nasema hatuwezi kuiacha CCM. Mkwamo wote wa kuwa na katiba mpya, mimi naona ninashawishika.
unataka kutuambia nini hapo cha kufanyika kwa kauli hiyo ya waziri mwenye dhamana ya masuala ya sheria na katiba Dr.
Wasikie sauti za wananchi, wasikie sauti za wananchi.
Homera Juma?
Wananchi ndio wanaotaka katiba, sio chama, sio Chadema wala sijui Kafu wala chama gani. Ni matakwa ya wananchi.
Kwa hiyo hii hatua mzee waliofikia waahirishe, maana wameshaanza hizo hatua mnazozisema, wameshaanza, waahirishe ama wafanye nini?
Mimi nasema wamechelewa. Hii kitu ilipaswa ianze haraka iwezekanavyo, sio kusubiri. Kusubiri maana yake tungoje, si ndio? Lakini mimi nafikiri hili jambo lingelikuwa limeanza mapema zaidi, kwa sababu kilio hakijaanza leo. Imagine takwa la katiba mpya lilianza wakati wa utawala wa Kikwete. Miaka mingapi imepita? Na nani anasita kutekeleza hayo?
Kwa nini kwenye jamii tuwe na makundi ambapo sisi tunasikia kuna makundi ya watu wanasema katiba mpya, kuna watu wanataka kuboreshwa kwa miundombinu, maji, vitu gani, huduma za watu, mahitaji kwa binadamu kabla ya katiba na vitu kama. Kwa nini kuwe makundi kama ni hitaji la wananchi katiba mpya?
Nafikiri unachanganya mambo. Katiba mpya na miundombinu vitu viwili tofauti. Kwangu mimi miundombinu inaweza ikafanyika vizuri zaidi kama tukiwa na mwongozo ambao wote tumeukubali. Kwa tunaposema sasa twende tukafanye hiki kwa sababu tumetengeneza umoja, Kutokana na katiba kwamba ni mambo ambayo wote tumekubaliana, tumeridhia. Sasa katiba inatutaka nini? Inatutaka tufanye haya. Kwa hiyo katiba kwangu mimi ndio inayotuleta pamoja, ndicho chombo cha kutuweka pamoja. Tukiwa wamoja ndipo tunapoweza kufanya hata haya mambo mengine kwa ufanisi zaidi. Sasa hivi tumetengana kwa sababu kuna watu wanapata uongozi kwa nguvu, sio kwa ridhaa ya wananchi. Kwa sasa hapo tunakuwa tumetengeneza ufa, umoja unakuwa haupo, na ndiyo hali ilivyo sasa. Kuna mpasuko mkubwa wa wananchi, na ndio maana wanasema wengine kwamba utawala uliopo wao hawakuridhia kuweka madarakani. Ndio maana kuna watu ambao wanasema hatutambui serikali iliyopo kwa sababu hawakushiriki katika process ambayo hiyo process ingelikuwa imetokana na katiba mpya, kwamba imeweka taratibu ambazo wote wanazikubali, kusingelikuwa na mashaka. Maana tukiwa na chombo ambacho wote tumekikubali ndipo tunakuwa na umoja, vinginevyo kunakuwa na mpasuko. We utasema nijenge barabara kwa sababu hamna mwongozo unaowaongoza pamoja ambao ninyi wote mmeuridhia na kukubali. Mimi nafikiri ni ubinafsi, ubinafsi miongoni mwa watawala, kwa sababu kama tulikuwa tumeshaanza hatua, wananchi wametoa mapendekezo yao wakati wa utawala wa Kikwete kupitia tume ya Mheshimiwa Jaji Warioba, mpaka bunge la katiba limeundwa, alafu mambo yanaharibika. Kwa wale waliokuweko kule bungeni, kwenye hilo bunge tunaloliita bunge la katiba, majority walikuwa kutoka chama tawala, na kwa sababu hiyo ndio waliopinga. Na kama mnakumbuka, ndio maana kukawa na muungano wa vyama vya upinzani wakatoka, kwa sababu waliokuwa wakipinga yale yaliyotoka kwa wananchi yaliyowasilishwa na tume ya Warioba waliyakataa, ni chama cha tawala, chama cha CCM. Kwa hiyo tuko hapa kwa sababu ya watawala kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Maoni yangu ni kwamba sio tume inapaswa kufanya nini. Mimi ninachoweza kusema ni tume iweje, kwa sababu tume hii iliyopo inalalamikiwa, ilivyoundwa haikuundwa kwa utaratibu ambao kila mtu angeikubali. Kwa hiyo sio tume ifanye nini, kwangu tume iweje? Na kujibu swali hilo ni kwamba tume iwe huru kweli kweli, sio kwa maneno au kwa jina. Tume iundwe kulingana na hoja zinazotolewa na wale wanaotaka tume huru kweli kweli. Tume isiteuliwe na mmoja wa wagombea ambaye anakuwa rais wa chama, anakuwa rais wa nchi, lakini ni mwenyekiti wa chama fulani na yeye ni mgombea. Kwa tutengeneze utaratibu ambao tutapata combination ya wajumbe wa tume, kiwepo chombo ambacho kitakuwa kimepitia majina yao. Sasa huyu mteuaji labda apelekewe majina ambayo tayari yamechujwa, akathibitishe tu kutangaza, lakini sio yeye ndio anateua. Na ndio maana unakuta combination ya wajumbe wa tume inakuwa wengine walikuwa wanachama wa chama hicho, na sehemu kubwa wanakuwa ni hao. Kwa haki inakuwa haipo, na uhuru wa hao watendaji katika tume Pia unapungua kwa sababu ni lazima wamheshimu yule aliyewateua. Labda jambo lingine katika kuboresha hilo la tume, rais asiwe na mamlaka, akishamteua asiwe na mamlaka ya huyo aliyemteua kwamba yeye ndo atamuondoa kwenye nafasi hiyo. Sijui kama mnanielewa. Kwamba akitangazwa mjumbe wa tume kusiwe yule aliyemteua aliyetangaza asiwe na mamlaka ya kumuondoa kwenye nafasi hiyo. Na iwe hivyo kwenye masuala ya mambo ya mahakama, ili chombo cha mahakama kiwe huru. Wale wanaokuwa kwenye ngazi za uongozi, sijui jaji mkuu, akishateuliwa rais asiwe na mamlaka ya kumuondoa mpaka muda wake uishe, au kifo kimuondoe, au kuna jambo ambalo limeonekana na likitokea hilo bunge lijadili. Asiwe mtu mmoja kwa matakwa yake anasema mimi namuondoa huyu bila sababu za msingi, kwa sababu tu labda amesema hiki unachoniagiza nifanye, mimi naona kiutaratibu si sawa. Sasa akimgomea huyu asiseme mimi ndo nilikuweka, sasa ninakuondoa. Wafanye kazi kwa uhuru, wakijiamini kwamba akifanya kwa haki ataendelea kufanya kazi mpaka temu yake iishe.